Tumekutana pia na Kala Jeremiah. Unafahamu Kala Jeremiah ni mtu aina gani unapozungumzia Bongo Star Search. Huyu hapa. Mambo vipi bro?
Shwari kabisa kama kawa.
Kama kawa. Imekuwa kitambo sana tunakuona tena katika red carpet ya Bongo Star Search. Kitu gani ambacho leo umekuja nacho wewe kama wewe Kala Jeremiah?
Kikubwa kwanza hapa ni nyumbani. Kwa hiyo inanikumbusha kwa mimi binafsi, inanirudisha kule ambapo nilitoka. Yaani hapa ni nyumbani kwa maana ya kwamba ili upige hatua ni lazima uangalie pale ulipoanzia. Ni lazima uzione hatua, uzihesabu hatua zako kuanzia pale ulipoanzia. Wanakwambia ukitaka kwenda kwa mtu mwingine uanzie kwenu. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo inanirudisha na kunikumbusha kwamba mimi nilitokea hapa. Yaani mimi ni chimbuko la hapa, mimi ni zao la hapa. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani huu ni usiku mkubwa sana kwangu.
Ile legacy ya kwamba watu wengi ambao sio washindi wa BSS ndio wanakuja kufanikiwa baadaye kimuziki. Hii kwako wewe unaizungumziaje hasa kwa hawa watu ambao washiriki unawaona sasa hivi?
I say, mimi sielewi, yani inatokeaga tu. Yaani mimi ukiniuliza ni sababu gani exactly kwamba sababu gani exactly na inasababisha itokee hiyo hali, sina jibu sahihi, kwa sababu kiukweli unaona talent ziko, naona kweli kama watu kupigwa kura wanapigiwa kura kweli, kwa sababu kwa mfano kama mimi ni shahidi, wakati tunafanya BSS yetu sisi, Jumanne Iddi kweli alikuwa anapata kura nyingi kuliko sisi, na tulikuwa tunaziona sisi kura, tulikuwa tunaonyeshwa. Kwa hiyo ninadhani ni sielewi ni nini, lakini unajua pia kutoka kwenye muziki ni process nyingine ambayo inabidi upige hatua wewe mwenyewe. Inajumuisha vitu vingi, kupambana kwenye game kama game, sasa kutoka kwenye game. Yes.
Na hii pia inasababisha watu wengi pia wanapotea.
Yeah, kupotea ni nadhani tu ni mjumuiko wa mambo mengi. Kupotea ni mjumuiko wa kwamba wewe sasa umetoka kwenye shindano, sasa hapa sasa hivi unataka kufanya kitu chako. Sasa mjumuiko hayo yote inategemea sana wewe mwenyewe umejiandaa vipi kwenda sasa kwenye kupigana, hasa kwenye game yenyewe halisi.
Nyie bado mna connection ya wale washikaji zako ambao ulikuwa nao kipindi kile katika msimu wenu. Bado mna connection, mnachekiana washikaji na nini?
Vizuri sana yani, huwezi amini. Tunaongea sana na Lea Mudi ambaye alikuwa na ujauzito kipindi hicho, sasa hivi mtoto wake ana miaka 13. Yule alikuwa mjamzito kipindi tunaimba. Haya, tunaongea na kina watu kama kina naongea sana na mtu kama Mrisho Rajab. Yeye sasa hivi ni daktari. Naongea na watu kama kina Jumanne Iddy ambao kiukweli nilikuwa nimepoteza naye muda, ila tumeonana hivi karibuni, tumeanza tena kuongea.
Tuzungumzie sasa muziki wako baada ya harakati nyingi sana kufanyika hapo katikati, tuzo ulichukua katika muziki wa hip hop. Nini muziki wako umesimama sasa hivi? Kwa sababu watu wamekaa muda mrefu wanaumisi Kala, Kala, Kala.
Mimi kwa kawaida natoa wimbo moja kwa mwaka. Kwa hiyo nilitoa wimbo mmoja 2016, nikatoa wimbo mmoja 2017, nikatoa wimbo mmoja 2018, nimetoa nyimbo mbili at least 2019. Mimi naenda nyimbo zangu nazitoa kwa awamu kwa sababu nyimbo zangu mimi ni message. Kwa hiyo message huwezi kumpa mtu message kila siku, lazima umwachie nafasi ya kusikiliza.
Inaonekana pia muziki wa hip hop kama wa Bongo inakuwa ngumu sana, tumekosa zile collab na wasanii wa nje. Hii unafikiri shida iko wapi sasa hivi?
Labda pengine ni mfumo mzima wa media, namna ambapo labda pengine muziki unapromotiwa kwa namna gani na muziki unapromotiwa kwa namna gani. Mimi nadhani ni hilo tu. Sidhani kama kuna shida yoyote.
Tunamaliza mwaka Kala, tunamtarajia Kala wa aina gani 2020?
Kala mkubwa sana, Kala ambaye atafanya vitu vikubwa, Kala ambaye atafanya maajabu makubwa. Watu wanaamini, watu wanajua, na nikisema hivyo namaanisha nini. Nimefanya vitu vingi sana 2019, hasa nimejikita zaidi kwenye kutengeneza mambo mbalimbali ambayo yanaisaidia jamii yangu moja kwa moja kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa mwaka 2019 nilikuwa nalima, nilikuwa napanda, lakini pia nimeanza palizi kidogo. Kwa hiyo 2019 ninapalilia na kuvuna.
Okay. Wewe pia mwaka jana ulikuwa ni baba ambaye ulisema unafuta social network za mwanao asiwepo katika mitandao ya kijamii. Unafikiri ni kwa nini ulichukua hatua hizi pia?
Kwanza hajawahi kuwa na social media kwenye mtoto wangu, ila sijawahi kumpost yeye sura yake kwenye mitandao ya kijamii. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo niliamua kumwacha yeye na maisha yake.
Watu hawamjui.
Ni vizuri kutokumjua kwa sababu akimjua pia haisaidii chochote, kwa sababu yule sio msanii, haimbi chochote. Umeelewa? Yeye pengine anataka kuja kuwa engineer, pengine hapendi hata ya mambo, lakini sasa nikimwanzisha sasa hivi kwa sababu bado mdogo, sio kwa ruhusa yake. Kwani tusimsubiri akakua akaamua mwenyewe kama anataka kuja huko. Yes.
Lakini sambamba na hilo pia watu walikuwa wakihusisha Kala na siasa. Hii unaizungumziaje?
Siasa, ukifanya vitu vya kijamii hauwezi kuenda mbali na siasa, kwa sababu utakuwa unaongelea watu, ukiongelea watu utagusa maisha ya watu ambao wale wale wanasiasa pia wanawategemea. Yaani siasa inakuwa connected na watu na muziki unakuwa connected na watu. Huwezi kuvitofautisha sana hivi vitu. Lakini mimi sizungumzii siasa na sipendi siasa. Lakini nimekuwa nikiongea mambo mengi ambayo yanakuwa yanawagusa wanasiasa, wakati mwingine ndio inaonekana kama nafanya.
Vitu vya siasa. Na watu wengine wamefika mbali zaidi kwa kudhani kwamba labda anataka kuongoza au nini. Mimi sija kufikiria kwa kiongozi, lakini ndani yangu kuna kiongozi mkubwa ambaye watu wengi wamekuwa wakimuona, wamekuwa wakitamani mimi niwe kiongozi. Lakini binafsi nikigusa mambo ya siasa, ujue ninagusa mambo ya jamii. Sasa kwa sababu wanasiasa pia wako kwenye jamii, najikuta umewagusa.
Mwaka 2020 unahitaji watu wa aina gani kwa mtazamo wako wewe? Unahitaji watu wa aina gani kwa Tanzania yetu sasa hivi?
2020 inahitaji watu ambao wako focused, watu ambao wanajielewa, vijana smart. Tumeanzisha kampeni kwa vijana smart. Tutaweka nguvu zaidi huko kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa smart katika mfumo wa kufikiri, namna wanavyoendea mambo yao, lakini namna ambavyo wanaishi kwenye jamii na namna ambavyo wanachukulia mambo kwenye jamii na namna ambavyo wanaweza kuwa msaada kwenye jamii.
Okay.
Yes.
Asante sana brother.
Asante sana.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G